Asante na heshima zende kwako wewe tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu inasemekana Chris, alafu nakuwa na TV Mission, si ndio? Kwa mara nyingine tena exclusive interviews na wauni wetu hapa, si ndio? Wana mambo mengi ya kutujuza yale ambayo tusiyoyajua. Yes, kwa mara nyingine tena tumepata nafasi nzuri tu ya kupiga story mbili tatu na wana garage. Yeah. Hii ni kwa mara nyingine tena kwa kitaka tuzungumze, tupige story mbili tatu fulani ili tuishi pamoja. Mambo vipi bro?
Safi ndio.
Mko sawa? Naona mgonge kwanza, gonga kwanza hapa kwanza, gonga kwanza tano, gonga kwanza tano, gonga kwanza tano, gonga kwanza tano. Pole pole na majukumu bwana.
Ah, tushapoa kabisa.
Sema hapa tunatengeneza nini leo?
Hapa tuko natengeneza calibrator hii hapa. Kizani unaiona, na hii ndio naye sababisha gari kuwaka hii.
Kwani gari zote ina hii?
Maana gari za zamani ndio zinatumia hii calibrator wa salam. Kwa gari za kisasa sasa ni gari za injection, lakini zote ni kama tu mfano huu huu.
Kwani hizi gari za sasa hazina hii?
Hizi gari za kisasa hazina.
Ah.
Hazina kabisa, na wafundi wengi wa kisasa zinawasumbua sana. Hususani kama pa Rumonge tuko wachache wenye kujua kutengeneza hizi.
Okay.
Na
Kwanza hii ni kwa mara nyingine tena ambayo tumeona sio vibaya kama tutakuja kuwatembelea tupige story mbili tatu tuwafahamu mambo fulani ambayo yanaendelea katika garage hii, si ndio?
na
Yes, basi mimi nataka nifahamu ujio wetu hapa kwako umeuelewa vipi?
Ujio wangu kwanza kwa mimi kuoneni hapa kwa kweli nimefarijika sana, maana ni maendeleo katika mji wetu huyu wa Rumonge. Maana vitu kama hivi tumevizoea kuiona tu kwenye YouTube huko kwenye simu aina mbalimbali, lakini leo kwa sasa tumebarikiwa kuwa tuko live yani. Ndio kitu chenye naweza nikasema namshukuru Mungu kwa hilo na natoa pongezi sana kabisa.
Asante sana. Basi mimi sisi tunataka tufahamu kwanza changamoto ambazo mara nyingi mnakutana nazo katika kazi hii. Inakuwa ni changamoto gani?
Changamoto tunazokutana nazo hususani sana hawa vijana tunaofunza kazi kwa kweli ni mtihani. Na wadigaraje kusema tupate maisha, Mungu mwenyewe. Changamoto unakutana unamfunza mtu kazi hajaelewa, unakutana na yeye anakwenda kufungua gereji yake, yani inakuwa ni shida mtindo umoja kabisa yani. Sasa hiyo ni changamoto naweza kuizungumzia. Tulishafanya kosa ndio tayari. Maana kijana unakuta unampenda sana, lakini yeye huyo upendo wako hauoni. Yani unafika hata stage unajizili, anatumikia franga 10,000 anapeleka 6,000, we kiongozi unapeleka 4,000, lakini hariziki. Hariziki kabisa. Kesho unamsikia tena yeye amekwenda kufungua gereji yake. Ndiyo changamoto yenyewe naweza nikazungumzia sana hiyo.
Nakuelewa sana.
Na
Kuna upande wa wateja labda hakuna changamoto ambayo ipo?
changamoto upande wa wateja, hawa wateja zetu ukija kutizama, mmetumika naye zaidi ya miaka 10, alafu mtoto ametoka amekwenda kutumika vya kwake pale. Alivyoenda tu kutumika vya kwake, ule mteja anakutoka tu pasina kwa sababu. Hiyo changamoto ya wateja kabisa inatuchanganya sana. Unakutana zamani tunajua bosi alikuwa anakutoka pale kama umemuibia. Huyu sana sana naona kama vile labda unamshika vibaya, lakini kwa leo sio hivyo. Akiona tu ule kijana ule mfunza kazi ameanza kuelewa elewa, anaangalia ile kazi ulikuwa unatumikia nakupa 20,000, kwa ule bwana mdogo anampa 10,000, 5,000 hivyo. Basi kesho kwako tena humuoni. Hiyo ndio changamoto naweza nikasema upande wa wateja. Na
Okay, basi kwa uelewa wako wewe nataka tufahamu kutoka kwako. Kwa uelewa wako Mike, katika maisha yetu ya pale Mgei, ili ufanikiwe unatakiwa tumia akili sana au nguvu nyingi?
Kwa kweli hapa kwetu kusema ufanikiwe kwa mimi naweza nikasema ni kutumia akili sana. Kabisa akili ifanye kazi, na hususani sana wa vijana wa Rumonge, mpe chenye kaona, chenye hakuona kikalie. Sababu utu wao ni mdogo sana. Ngizani hata wazee ukiwauliza hilo wanaweza kuwa wanalifahamu.
Kwa hiyo akili inahitajika kwa kila kitu.
Akili kabisa.
Hata katika kazi ya garage akili pia. Sio nguvu.
Hususani sana kama akili, unaona hapa tunatumia vitu vya tunaita ndo essence, ikiwa ni katika lugha petroli. Sasa hii hapa unaona inanywaya hii. Hakutumia akili, kesho unasikia unaunguza gari ya watu, inakuwaje sasa? Ukisema utumie haya, hususani sana Pa nafasi kama vile hapa unaona niko na rekebisha, yaani mafuta niko naweka ili kutaka kulainisha eneo kama vile hili hapa. Sasa ukishatumia nguvu utavunja, lazima utumie akili. Unaona una nani, una busi hivi kidogo kidogo mpaka nafika nani hii inafanya nini, inakwenda kuchomoka. Sio nguvu, ni akili. Sasa kusema tu utumie nyundo nini, pa nafasi ya nyundo, nafasi ya nani hii hivyo.
Okay, asante na heshima, asante kwako wewe tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu, si ndio? Eh bana, katika maisha yetu ya Rumonge ili ufanikiwe brother. Mind, akili inahitajika. Eh bana bro, de garage, samahani kabisa, siwezi kumaliza kabla sijakuuliza hichi kitu. Sema watu wanasema mambo mengi, sema kwamba vijana wengi wameacha shule, si ndio? Masomo yamewashinda ndio maana wamekimbilia garage. Mara nyingi ukikutana na hii kashfa, ni kitu gani ambacho kinakuja kwenye akili yako ukisikia mtu anazungumza hivyo? Unataka mjibu kitu gani?
Unaona vijana wengi kama wameacha shule ni kutokuwa na subira. Vijana wengi wanataka maisha ya haraka, maisha yani ya wepesi, wakati katika dunia hii hamnaga maisha ya wepesi. Yani wengi anakaa kimwona labda yule ni dereva, yule ni konvoyeri, anasema na mimi nimechelewa. Kumbe katika maisha hakuna kuchelewa. Naweza nikakupa mfano mdogo tu kwenye OHP hapo. Alikuwa kiongozi wa pale hivi ni mstaafu. Amestaafu tu mwezi huyu ulioisha huyu. Sasa walitafuta mwenye kumrudilia pale walikosa. Ililazimika kumchukua kiongozi mwenye diplome, japokuwa pako wenye kujua kazi ile na zaidi, lakini ililazimika wampe mwenye kuwa na diplome yake ile.
Nakuelewa. Asante sana brother. Wauni zetu chukueni basi. Tunawatoka kimya kimya au sio bwana? Tayari tumeshapiga story mbili tatu au sio? Yes, big show tuta
Kujua jina la garage ili sijui kama unalifahamu.
Ya no, hatulifahamu. Samahani kabisa tulikuwa sijakuuliza. Na hata jina lako pia tulikuwa hatujalifahamu.
Maana mimi ndo naitwa Isam Japan. Ukitaka kujua garage inaitwa garage Mama Fitina. Ni garage maarufu hapa Rumonge.
Ongea basi na huyu ambaye anakutazama sasa hivi.
Na
huduma zenu ziko vipi?
Yani huduma zetu tunakwenda hivyo hivyo, changamoto kidogo kidogo, lakini Mungu anasaidia.
Bei za kuumiza sana hapa hamna.
Kwa kweli bei zinaumiza, yani malipo kutoka kwa bosi. Mrahisishie gisi unajua wewe, lakini yeye atalia tu.
Lakini huduma iko sawa.
Yani kiupande wetu sisi huduma iko sawa.
Vijana wako sawa.
Vijana wako sawa kwa wao niliobaki nao hivi sasa kidogo alhamdulillah kwa kweli.
Okay. Okay, basi kwa mwisho kabisa, sorry, so shule tulienda?
Naam. Shule mimi nilipita, lakini nikaona kama vile la kidogo uwezo wa wazazi.
Nataka kwanza tukuulize swali tu refresh kwanza akili kidogo.
Naam. Naam.
Naam. Tulisoma sabati.
Naam.
Okay, basi niko na 4, natoa 3, natoa 1. Kuna baki ngapi hapo?
4.
Natoa 3, natoa 2. Kuna baki ngapi hapo?
Kwa kweli tukienda hivyo hivi sasa kutokana na umri wangu mimi, maana miaka imeniendana kiu.
Unaweza kukumbuka.
Maana hata ukinitizama hivi sasa nimeshakuwa na ndevu nyeupe.
Hesabu chapo chapo.
Naona wana la. Yaani swala kama hilo nakuuliza vijana bado wadogo kama hawa hawana majukumu. Unaona.
Asante na heshima. Sende kwako wewe tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu tunasemekana Chris, alafu unakuwa na TV Mission sio? Tunasema asante pia kwa kuwa tumekuwa pamoja nawe mwanzo mpaka mwisho katika maisha yetu hapa Rumonge. Tumia akili sana na sio nguvu, si ndio? Baki na mimi. Thank you.